Leo bwana, tumepata bahati ya kuwa na moja kati ya mabinti ambao mimi mara nyingi huwa nawafuatilia sana, na kama ulijui, naomba nikwambie hilo. Na nikitajiwa Tessy Chocolate, picha ya kwanza ambayo inakuja ya kwako, nakumbuka ni ile picha ambayo ulikuwa umevaa gauni fulani vya bandage kitambo sana, umebana nywele na African hair, vibanio fulani hivi vile vidogo, alafu na
Oh, yes. Iko na lines ya red, black, gold zamani.
yes. Yes, chini umevaa heels fulani hivi ya kufunika miguu kama sijakosea.
Yeah, zamani sana.
Sasa ndo utakapojua kwamba mimi nakufuatilia kitambo sana. Well, karibu sana na tunaona mapambano yako, unapambana sana kwenye ulimwengu wa beauty, haswa kwenye upande wa lotion and everything. Natamani kujua first of all, courage ya kupambana namna hiyo umeitoa wapi?
Nahisi majukumu katika umri mdogo, kuwa na mtoto, like kila siku unaamka na mtoto, unajua ile kwamba kila siku ninaamka nina mtoto.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nilianza kupata courage kubwa sana nilipojiona tayari ni mama.
Okay.
Yeah, kwa hiyo courage kubwa ya mapambano yangu ya maisha ya kila siku iliamka baada ya kutambua mi ni mama.
Yeah.
Yeah.
We ni mtu ambaye wa familia sana na hili nimelithibitisha, nakumbuka kwenye Snapchat yako hizi siku mbili tatu niliona umepost picha ukiwa na video ukiwa na mshua mna kiss, pia nikakuona uko na bi mkubwa siku za nyuma. Natamani kujua hii family, kuwa family thingy zamani hatukuiona kwako, ila sasa hivi nimekuwa nikiona mara kwa mara, imekaaje kaje?
Zamani kwanza nilikuwa nakaa na baba mtoto wangu, sikuwa na familia.
Yeah.
Na baada ya kutoka kwa baba mtoto wangu pia nikawa nakaa peke yangu.
Yeah.
Lakini muda unaenda, wazazi walikuwa wanakaa peke yao na mimi nakaa peke yangu. Nikaona kwa nini nisikae na wazazi wangu.
Yeah.
Yeah, so nikaamua tu kukaa na wazazi wangu. Utofauti ni kwamba zamani nilikuwa nakaa peke yangu, so mara nyingi nikienda labda unakuta weekends. Kwa hiyo na snap mara chache napokuwa nipo nao labda weekend, sio kila siku. Sasa sasa hivi na watu ambao niko nao kila siku, ndio maana watu wanaona kama imekuwa ni mara kwa mara.
Okay.
Yeah.
Kwa umerudi nyumbani ama wazazi wamekuja unapoishi?
Wazazi naishi nao kwangu.
Okay. Vizuri. We ni mtu ambaye ukiwa nyumbani huwa unapenda kukaa eneo gani haswa?
Kitandani, chumbani.
Na ndo yale maswaibu yalipokukuta au ile ilikuwa ni kwenye kiti?
Yeah, chumbani pale.
Okay. Wewe ni mama, natamani kujua ratiba yako kuanzia asubuhi ikoje mpaka muda wa jioni.
Okay, so nikiamka, kwanza kuna kipindi hapa nyuma nimekuwa niko sana nyumbani kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nikawa nikiamka, naamka muda, mara nyingi nakuwa niko macho muda ambao mwanangu anajiandaa kwenda shule.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ataamka pale, tutaongea ile morning speech. Hata nikiwa nimelala atakuja ataniongelesha sikioni. Tutaongea ile morning speech, alafu akiondoka, mi huwa sio mlalaji. Kwa hiyo immediately naanza kuingia kazini kwa sababu kuna message tunajibu, simu tunapokea.
Yeah.
So mostly inakuwa niko nyumbani lakini inakuwa niko kazini. Labda nafanya kazi kwenye laptop, hapa nipo kwenye simu nafanya kazi, ila mostly inakuwa niko nyumbani.
Yeah.
Nitaamka, nitaoga tu kawaida, nitaendelea na kazi.
Okay.
Nitaendelea na kazi, nitaendelea na kazi, nitakula. Yaani no, nakuwa tu niko home mostly na kazi. Basi, mara nyingi sana.
Yes. Okay. Okay.
Yeah.
Kati ya nyumba na gari, kipi cha kwanza kununua na ilikuwaje?
Nilinunua gari. Na kisa ilikuwa ni mateso ya kutokuwa na usafiri.
Yes.
Like unatakiwa labda kama hivi kufika kwenye interview, inabidi urequest.
Yeah.
Nikimaliza interview hapa, inabidi tena nianze kurequest niondoke.
Yeah.
Wakati ukiwa na gari unafika unapaki, ukimaliza unaondoka. Kwa hiyo kwa watu kama sisi mazingira kidogo inakuwaga magumu ukiwa huna usafiri.
Yeah.
Hiyo ndo ilinipush sana kuanza kumiliki usafiri.
Okay. Kati ya mapenzi, pesa na utajiri, kipi kinakukosesha usingizi?
Kwa kweli alhamdulillah, hamna. I have it all.
Really?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tunaomba summary yako kidogo, umewezaje kuvipata vyote kwa pamoja?
I just believe. Namuomba Mungu, naamini ananipa. That's it.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kulia machozi na sababu gani ambayo ilikufanya ulie machozi hivi karibuni?
Mara ya mwisho kulia nilikuwa nimekwazana na mwenzangu.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo last time nimelia.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mama ambaye umepata mtoto ukiwa mdogo sana. Natamani kujua challenges ambazo umekutana nazo katika malezi ya mtoto wako.
Kiukweli Challenge nyingi, lakini kwangu zimekuwa kama baraka kwa sababu zimenikuza. Challenge ni zile zile ambazo labda watu wengi wanalalamika kama kuwa single mother, kulea mtoto upande mmoja ukiwa wote hamko wawili. Changamoto ziko za hapa na pale, lakini all in all mimi kwangu nimeona zimekuwa baraka kwa sababu the love ambayo naipata kwa mtoto wangu inakuwa sioni changamoto tena.
Yeah.
Sijui unanielewa. Hivyo vitu vya kawaida, like sometimes una feel kwa sababu unamuona mtoto wako ana miss ile moments ya watu wawili kwa pamoja.
Yeah.
Umenielewa? Lakini a miss ile moment sijui ya baba na kwamba babangu hayuko sawa na mimi, mamangu hayuko sawa na mimi. No. Just ile moment ya pamoja.
Yeah, wakati huo.
So ya tunakuwa tunapata mahusiano. I believe nitakuwa na mtu bora upande wangu ambaye atasimama katika misingi na yeye kumuona kama baba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sasa maadili yamekuwa yakiharibika sana. Natamani kujua kwa upande wako ni namna gani ambavyo una manage kuhakikisha ya kwamba mtoto wako anaendelea kusimama kwenye maadili bora.
Sorry, come again?
Nasema hivi, kwa sasa hivi maadili yamekuwa yakiharibika sana na tumeona vitu vingi vilikuwa vinatokea especially kwa watoto wadogo wakiwa wanakumbana navyo. Natamani kujua kwa upande wako unapambana vipi kuhakikisha mtoto wako anabaki kwenye maadili mema?
Kwanza namuomba sana Mungu kwa sababu naamini peke yangu siwezi.
Yeah. Yeah.
Mazingira ni mengi sana hapa duniani.
Mm.
Unaweza kuwa unamfundisha hivi mtoto akakutana na hiki.
Yeah.
Kwa hiyo namuomba sana Mungu kwamba mtoto wangu awe katika maadili mema, awe mtoto mwenye hofu ya Mungu, awe mwenye heshima kwa wakubwa na wadogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi namuombea mwanangu.
Mm.
So katika maombi I believe napata nguvu ya kuweza hata yeye kumuelewesha kupita katika hizo njia. Kwa hiyo naongea sana na mimi nikikutana na mtoto wangu naongea naye kama naongea na mtu mzima.
Yeah.
Najitahidi sana kuzungumza naye, najitahidi sana kukomaza knowledge yake while anakuwa. Yaani nakomaza knowledge yake katika umri ambao yupo.
Yeah.
So katika utoto wake hapo hapo najaribu kuongea naye na utoto wake.
Mm. Yeah.
So naongea naye sana. Naamini katika maongezi yatambadilisha yeye ndani yake katika hatua moja ama nyingine. Yeah, so namuomba sana Mungu, pia najitahidi kuongea naye na kumuonyesha pia kwamba this is perfect and this is not.
Mm. Okay.
Kuanzia kwenye matendo yangu ya anayoyaona na ninachomwambia hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo namuomba sana Mungu, najitahidi kumuonyesha matendo mazuri na kumwambia vitu vizuri.
Okay. Moja kati ya story ambayo ilitrend hivi nyuma ni kwamba wazazi wengi walikuwa wanasema sasa hivi umepita ule wakati wa kuwachapa watoto, inabidi mtoto tuongee naye alafu atuelewe. Natamani kujua wewe bado uko kwenye zama zile kwamba akikosea viboko kama kawaida na kuongea tunaongea naye?
Alhamdulillah, mtoto wangu anaweza kuomba samahani. Alhamdulillah, anaelewa kwamba hichi kitu nikifanya hapa nimekosea. So immediately hata mjafikia kwenye kuchapana, she's like, "Mommy, I'm sorry and it won't happen again." So ni maongezi, narudi pale pale kwamba hata anapokuwa anakosea, umenielewa? Najaribu mimi mtoto wangu hata kucha, najaribu kumfundisha kwamba wewe ni mtoto wa kike. Unaona hizi kucha zikifika hapa, sio mpaka mimi nizione zimefika huku ndo nikutafute nikukate. No, ask someone akukate kucha ambaye ni mkubwa kukuzidi. Umenielewa? So ni maongezi I think ambapo mtoto tangia anakuwa mdogo kwamba unamueleweshaje, ndivyo hivyo ambavyo mpaka unafikia kumpiga mtoto ni kama haelewi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Lakini mtoto kama anaelewa haina haja ya kupigana.
Mm. Okay.
Yeah, mi sina mtoto wangu nahisi nimewahi kumpiga mara moja au mara mbili toka nimemzaa.
Really?
I swear. Na hiyo mara ya pili nilimpiga, nilisema sitampiga tena. Na kalikuwa kadogo, yani kadogo, tena nilikuwa nachezea sana maji, afu nishamtoa sana asikii.
Mm.
Nijisikia vibaya sana, nikasema alikuwa hata hawezi kuongea, nikakachapa tu tena na akachelewa. Nijisikia vibaya, so nikasema nitakuwa najitahidi kwenda naye taratibu from there.
Mm.
So I learned from there kwamba nahitaji kwenda na mtoto wangu taratibu, which is imenisaidia leo she's 7, kipindi kile alikuwa na miaka sijui 2 tu.
Mm.
So 5 years like mi mwenyewe najijenga katika kumuongelesha, kumuonyesha, katika kumuomba Mungu, kumuongelesha na kumuonyesha.
Mm. Okay.
Yeah, sionagi haja ya kumchapa, alhamdulillah.
Yeah.
Ni miaka 5 sasa imepita toka Tessy ampige mtoto wake. Nikimwangalia limapicha picha mpaka umri huu bado wakati mwingine mzazi wake anamtia makofi yule cameraman pale unayemuona. Kingine, wewe ni malkia ya nguvu ambaye tunakuona unapambana nchi tofauti tofauti kuhakikisha kwamba unaendelea kusimamia chapa yako ya Momo Beauty. Natamani kujua nani ambaye anakupush kuhakikisha kwamba uko ulingoni na unaendelea kupambana kama kawaida.
Yaani naomba nitoe big shout out kwa Director John ambaye ni anamiliki Wix.
Yeah.
Wakati naanza alikuwa ni kama kioo kwangu.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye nilikuwa na mhamu, unajua vile ambavyo unakuwa unapambana, unamwangalia mtu unamhamu, na mhamu.
Yeah. Yes.
And like niwepo pale ambapo yeye yupo.
Yeah, you Yeah.
Hapo sizalishi China nini, naenda naongea naye, ananipa moyo, ananiambia you can do it hivyo.
Yes.
Na mpaka leo niko hapa, napenda tu nimshukuru na napenda nimwambie asiache kwa sababu yani kuna watu wengi nyuma anatu inspire na tunamwangalia.
Yeah. Yeah. No.
Kwa hiyo ni chachu ya mimi kuweza hii Momo kutaka kuipeleka zaidi.
Mafanikio yako. No.
Yes.
Na tutegemee kuiona wapi Momo, kwa sababu tunaona inazidi kufanya vizuri, unazidi kufungua branches tofauti tofauti, na mimi ambacho nakipenda kwenye duka lako, ukiachana na product yenyewe, napenda color ambazo umezichagua. Naona kuna black, kuna gold pale, rangi fulani hivi ambazo zinakuvutia mteja. What a story behind of this?
Kwanza Momo naiona worldwide. Worldwide, yani mbali sana, mbali sana, mbali sana.
Yeah.
And story behind the shop ama behind Okay.
Behind the colors and the shop idea.
Colors zimekaa kwa sababu ya the brand ya Momo. Momo ni black and white.
Yeah.
Kwa ile black and white tukaona hapa tukimix na hii wood itapendeza, haitaboa.
Yeah.
Wood, white and black ndio tukapata kile kitu.
Yeah.
Mtu ambaye nafanya naye kazi za hizo mambo ya kujenga jenga hizo vitu ana uelewa mzuri pia. Kwa hiyo ilitusaidia kupata kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Okay, aside of your business, turudi huku kwenye maisha ya kawaida. Baba mtoto wako ana mchango gani kwenye hustling zako za kila siku?
Baba mtoto wangu ana mchango mkubwa sana kwa sababu napata urahisi wa riziki, sorry, kwa sababu yake.
Yeah.
Unajua tayari ukishakuwa na jina watu wanakufahamu,
Yeah.
unakuwa una urahisi wa kuwafikia watu wengi.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo I was born to be this, but yeye amekuwa daraja langu.
Yeah.
Alhamdulillah for that. Kwa hiyo iko ni kitu cha kwanza ambacho namshukuru sana. Lakini kitu cha pili, hakuwahi kukataa kuwa baba mtoto wangu. Yani hakuwahi kumkata, hakuwahi kukataa mimba, hatukuwahi kupitia kwenye situation za kunifanya nijichukie au nichukie ujauzito au nichukie mtoto. Yani hakuwahi kukataa. So we had huyu mtoto katika moment ambayo we were happy. So hiyo imenijenga pia mimi kuweza kumpenda sana mtoto wangu.
Yeah.
Lakini pia yeye kuwa baba bora kwa mtoto wake.
Mtoto wako, yeah.
Yeah. Namshukuru sana kwa hapo kwa sababu sio kila mtu anaweza. Tumeachana muda mrefu na bado uplay part vizuri.
Yeah.
Namshukuru sana.
Okay.
Yeah.
Kuna makosa ambayo ulishawahi kuyafanya nyuma na ukikaa mpaka leo unasema, I say, pale nilikosea. Unayakumbuka na unayajutia?
Sitaki kuyakumbuka kwa sababu nilishajisamee. Sijutii chochote kwa sababu nilishajisamee, nilishasamee walionikosea na naendelea kufanya hivyo kila siku ya maisha yangu.
Yeah.
So sina kitu chochote nachojutia kwenye maisha yangu kwa sababu naenda nikijifunza. Sijutii kitu ambacho kimenifunza, kwa nini nikijutie?
Yeah.
So najisamehe in order to be happy, to live the life.
Yeah.
Najisamehe, nasamehe walionizunguka, naendelea kuishi.
Okay. Ulishawahi pia kujuta kuwa na mahusiano na baba mtoto wako na kuwa naye kumekupatia faida yoyote?
Nakwambiaga mimi sijuti, unanielewa hapo?
No regrets kwako?
No regrets, no regrets. Tunajifunza and kwa namna moja ama nyingine kwenye kuachana kuna kuwaga sio kuzuri. Ila at some point nilijisamehe na nikamsamehe.
Yeah. Yeah.
Na pia na yeye naamini alinisamehe na akajisamehe kwa sehemu yake, na ndio maana hata unaona tunaweza kwenda na mtoto vizuri, anaangalia mtoto wake vizuri, maisha mengine inaendelea.
Yeah. Yanaendelea.
Na kama ni umesema kumshukuru, Kama nilivyosema awali, ndo vile vile namshukuru pale pale Yesu.
Yeah. Okay. Yes. Okay, kuna time nyuma kidogo ulipata mkasa ukachomewa ofisi yako, na story baada ya kuchomewa ziliendelea story nyingi sana, lakini natamani kujua kwa upande wako, vipi wale watu ambao walifanya tukio ulifanikiwa kuwapata na waliweza kukulipa ama ilikuwaje? Kwa sababu baada ya pale hatukupata story nyingine ambayo iliendelea.
Mimi katika kitu Mungu amenibariki na namshukuru sana, ninajua muda ukifika kwamba hiki cha kwangu na hiki kimepita. Yani like sijui nikwambiaje, like na mimi niko connected sana katika kuamini Mungu.
Yeah.
So ilikuwa ni hard situation, lakini nilishukuru. Nilikubali kushukuru kwamba Mungu wewe ndo unajua kwa nini hichi kimetokea. So nilishukuru nikapokea kikubwa zaidi. Umenielewa? Kwa sababu mimi nilifanya ile ofisi ilikuwa ni ofisi yangu ya pili.
Yeah.
Ofisi yangu ya kwanza ilikuwa hiyo ya makeup. Nikaona mbona haziendi, mbona vitu haviendi, natakiwa nirembe nini.
Sinza kule.
So nikapambana sana, lakini biashara ilikuwa hainilipi.
Yeah.
Nikaja nikafungua ofisi kubwa. Ndio ikaja ikatokea vile. Kwa hiyo ilivyotokea vile nikaamini ni Mungu ameamua iwe hivyo. Kwa hiyo ile pressure zile siku mbili za kwanza nilijaribu kuhangaika kutafuta imekuwaje imekuwaje, lakini hawakuiba, unajua.
Yeah. Yeah.
Waliharibu, walivunja vunja. You understand? Kwa hiyo ilinichukua siku mbili kuwa calm.
Yeah.
Like kuacha kwenda, sijui nimeenda polisi, sijui nikisema alhamdulillah imetosha.
Yeah.
Kama imevunjwa basi, sijui mtu hakujaibiwa chochote. Kila kitu changu kiko hapa lakini kimevunjwa.
Yeah.
Kwa hata nikienda kusema natafuta, naenda kutafuta nini, labda natafuta mwizi, nitakuta kabati au TV au kochi. No, viko hapa hapa vitu vyangu vyote.
Yeah.
Sema vimeharibika.
Vimeharibika. Yeah.
Alhamdulillah.
Okay.
Nikaachia hapo, maisha yakaendelea.
Sawa. Una ushauri gani kwa mabinti ambao wanatembea na waume za watu?
Waombe sana, wasali sana, wasali sana wapate wa kwao, kwa sababu mapenzi kitu kizuri sana.
Hivi kuna athari gani za kutembea na mume wa mtu?
Sina experience, lakini naweza nikasema kwamba ni kukosa mapenzi, kwa sababu akishakuwa ni mume wa mtu obvious anakuwa
Limits.
ana limit, anakuwa priority yake ni mtu mwingine, you understand? Kwa hiyo tafuta mtu ambaye priority yake ni wewe, like tafuta yes, top priority unakuwa wewe, so maisha yanakuwa marahisi sana.
Yeah. First option. Yeah. Okay.
Yeah.
Ulishai kuwa na mahusiano na msanii? Vipi, tutegemee labda kuingia tena kwenye mahusiano na msanii ama ndo ishatoka hiyo?
Me, I pray for the best always. So kama Mungu ataona msanii ndo kwa kitu best kwangu, me I receive.
Unadhani wanaume wanaharibu maisha ya wasichana ama wasichana wanaharibu maisha ya wavulana?
Tunaharibu maisha yetu wenyewe.
Tunaharibiana sote kwa pamoja.
Kila mtu anaharibu maisha yake mwenyewe.
Kivipi?
Naomba niende deep kidogo.
Sawa.
Nitakupa mfano. Ukiangalia tamthilia ya Jua Kali ya Lamata, naomba angalia tu kipande cha yule Maria na Frank ambavyo wameingia kwenye mahusiano.
Yeah, Lamata, yes. Yeah. Yeah.
Sasa hivi wapo kwenye sakata.
Yeah.
Pale wote wana maumivu.
Yeah.
Maria hajamsababisha maumivu yule wala yule hajamsababishia maumivu huyu.
Yeah.
Imetokea kwa sababu kila kitu ni past.
Yes.
You understand?
Yeah, I do.
Maumivu tunajisababishia pale tunapohandle tukio.
Okay.
Unahandle vipi lile tukio tayari? Kwa mfano labda mimi na wewe tuna date.
Yeah.
Tumekuwa na raha siku zote.
Mm.
Imefika tunaachana.
Mm.
Kwenye ule mkanganyiko wa kuachana pale, unahandle vipi lile tukio kuanzia pale?
Yeah.
Sasa kuanzia pale ukiwa negative means your life itaenda, it will be that way.
Mm.
Yani utaendelea kuwa na maisha ambayo yako negative kila siku.
Yeah.
You need to heal.
Yeah.
Nishagombana na wewe, nishaachana na wewe, I need time sasa.
Yeah. Mm.
Mimi sasa mwenyewe, sio wewe unaenda kuniharibia.
Yeah.
Kwa sababu ukisema unaniharibia kwamba tumeachana, mimi nikiharibikiwa ni nini?
Mm. Yeah.
Hapana, wewe unakuwa umeshaniacha. Sasa mimi nikiharibika ni maisha yangu ambayo nimeamua kuyaendeleza.
Yako, yeah.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo nikiamua nimeachana na wewe, I take time to heal ili niweze kuona Niweze kupata jicho la kuona upendo mwingine au kupokea upendo mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nikiwa heartbroken, nitakuwa nafanya vitu either kukuumiza au ile hali ya kwamba wanaume wote labda wako hivyo.
Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kumbe unajiumiza mwenyewe, au kusema wanawake wote wako hivyo. Unakuwa unajiumiza mwenyewe.
Yeah. True.
Heal uweze kupona yale maumivu ya huyu aliyetoka, kwa sababu hapo sasa ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Umenielewa? Heal ili uweze kureceive sasa, kupokea mtu mwingine ukiwa katika hali ya kawaida.
Yeah.
Ukiwa heartbroken sana, hata huyu akija unaanza kumpa malalamiko, huwezi kutoa tena mapenzi, yani unakuwa huwezi kutoa tena mapenzi kwa sababu ndani tayari umeshaumia.
Nishaumia.
Kwa hiyo huyu tena akija unamuona mbaya kwa sababu ya huyu.
Yeah.
Utaona na huyu tena kakuharibia maisha, wakati ni wewe mwenyewe unaendelea kuharibu.
Yeah.
Sijui unaelewa hii scenario.
Yeah, I do. I do.
Ukitoka tena huyu akikutenda tena, unaona huyu tena ni kama yule.
Ni kama yule, yes.
Unaenda watatu, unaanza kuwaona wote ni kama wale. Kumbe you need to heal.
Yourself.
People need to heal.
Yeah.
Yani people need to heal in order to receive, in order to see, in order to, sijui nikwambia, yani people need to heal. Hakuna mtu anayemuumiza mwenzie. Heal, ujipende, uone kama unaumia.
Okay.
Yani like, mimi unaniumiza kwa nini?
Yes.
Ona maisha yako na ya kwangu. I have to focus na ya kwangu.
My thing. Yeah.
Wewe kunipenda mimi na mimi kukupenda wewe, iwe ni jambo la burudani, tunafurahia. Umenielewa? Sio kuumizana. Ila mimi nikiwa nimeumia, kwako naleta maumivu.
Yeah.
Umenielewa? Na wewe huko ulipotoka hujahil, unanipa maumivu, tunaumizana. Kwa hiyo kazi rahisi au watu kuelewa hii michakato ya kwamba watu hawaumizani, they need to heal themselves.
Themselves.
Waachane kubebana na mavitu. Leo nimekutana na Juma, Juma na ya kwake, nitakutana na Musa. Musa amebarikiwa.
Yeah.
Umenielewa? Ila kwa kuwa kwa Juma nimeshatoka na kinyongo nimekibeba, sitaweza kuona uzuri wa Musa. Umenielewa? Nitakuwa naamini huyu naye huyu. Kwanza asipopokea simu moja tu ananicheat.
Yeah.
Ah, atakucheat kweli. Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo people need to heal.
Na hiyo ndo sababu ambayo inakufanya uenjoy kwenye mahusiano yako, right?
Sana. Yani mimi kiukweli nakupenda and I show love na kuonyesha yote, sibakishi.
Yeah. Na akikutenda ukienda kwa mwingine, same same.
Yani ukinitenda naumia. Ukiniumiza, I take time to heal myself in order to receive.
Yes. Yeah.
Umenielewa? Ili nikija kukutana na mtu mwingine, sije kamfukuza mume wangu barabarani kwa ajili ya Juma huko aliniumiza.
Okay.
So, yeah.
Sawa. Huwa unajisikiaje ukipata comments zinazosema kwamba wewe ndio sababu ya Aslay kutofanya muziki vizuri kwa sasa ama ngoma zake kutofika mbali, kwa sababu tunamwona amerudi tena kwenye game, lakini bado ile nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzo haiko tena? How do you feel?
Me I feel normal kwa sababu kama navyokuambia beliefs zangu ndo ziko hivyo.
Yeah.
Hakuna mtu anayemwangusha mtu hapa duniani, kwa sababu kila mtu amebarikiwa kwa mfanano wake.
Hakuna mtu yes.
Na ndio maana wewe uko hivyo ulivyo na mimi niko hivi nilivyo. Vidole vyetu, kila kitu hatufanani. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu hapa duniani ana baraka yake. Kila mtu tuachane masongamano moyoni, tuweze kureceive kila kitu.
Vinyongo. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tusiwe pia na fikra. Kwanza ukishakuwa tu na fikra labda kwamba tu mimi siendelei kwa ajili ya fulani, hiyo fikra inakumaliza, inakutafuna.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo narudi pale pale, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia kitu chochote cha mtu. Kama watu wanasema kwamba eti mimi sijui nilivyoachana na Aslay, Aslay amekuwa nini, hapana. Mimi sina hicho kibali, yani sijawahi kupewa hicho kibali kwa Mungu kwamba mimi nikiwa na Aslay basi ndo atafanya vizuri. No, ni yeye mwenyewe na mapambano yake, mitikasi yake ambavyo anaipeleka ni mwenyewe, jinsi ambavyo anaongea na Mungu wake, kazi zake, kila kitu ni yeye. Mimi na yeye tulisha miaka mingapi? 4 ni mingi sana.
Yes.
So
Watu huwa wanakwambia Momo kafanana na nani, na wewe ukimtazama Momo unahisi kafanana na nani?
Moza.
Moza, yes.
Mimi nampenda tu, namuona na ubaba wake na umama wake, namuona hivyo.
Unadhani kwa nini wanawake wengi huwa wanapendaga mtoto wao wa kike afanane na baba yao na mtoto wa kiume afanane na wao? Why?
Sasa hiyo inakuwa ni wao, mapenzi yao ndani wanaelewa. Mimi napenda mtoto wa kufanana nasi, yani awe tu afanana na baba yake na mimi, ya kwa sababu naamini mpaka nimeweza kuzaa na huyo baba yake, nilipenda mfanano wake.
Amechanganyika. Yeah.
Yeah.
Kwa pia si shida.
So,
Huwa anapiga simu mara ngapi kwa ajili ya kuwasiliana na mtoto?
mtoto wangu ana pad pia, Bibi yake ana simu. Mimi unajua niko na mishemishe. Na hata nikiwa nyumbani mostly nakwambia nakuwa niko na kazi.
Yes.
Kwa hata mtoto wangu akirudi ana simu yake, ataenda atacheza huko. Kwa mostly atapiga kwa bibi yake au simu yake, aki turn on ile line, wanawasiliana, atamtumia voice note, atafanya.
Yeah.
So they communicate wenyewe kwanza, alafu wana communicate pia kupitia bibi yao mara nyingi.
Yeah.
So kwa kuwa ni baba na mtoto, nitahesabu mara ngapi sijui.
Yeah.
Yes.
How do you feel kuona ama kusikia watu wanakuita Tessy wa Aslay? Inakukera?
Kwanza ni carry. Alafu pia naamini itafika time. Yaani muda unafika like atakuja mwingine nitamtambulisha. Nitaenda kwa ubini wa huyo mwingine. Unajua sijawahi kutambulisha mtu yote toka nimeachana na baba mtoto wangu, kwa hiyo watu inakuwa kama like wameniachia pale pale.
Unahisi. Yeah.
Wamenibarikia hapo hapo. So yeah, kwa muda ukifika mahusiano yangu nikiyaleta mtandaoni, naamini ubini utabadilika.
Na yupo tayari.
Alhamdulillah.
Ni yule ambaye tunamuona mara nyingi ukiwa unaye ama si yule?
Mtamleta, mtamuona na mtanipa ubini wake.
Herufi yake ya mwanzo inaanziwa na ni kwenye A mpaka D inafika?
No comment. Simtaji. Simtaji kokote.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wako na Dulivani ukoje? Maana tumeona mko karibu sana, mna hang out sana, mnafanya vitu vingi pamoja. What a story behind?
Mwanangu sana. Yaani Dully ni mwanangu sana. Wakati mi natoka kwa baba mtoto wangu mara ya kwanza, nilipanga Tabata. Kwa pale Tabata nikamkuta Dully naye anakaa mitaa ya kule. Kwa hiyo mkishakutana sehemu watu wote ni mastar like unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa ni watu ambao mi nitapita kwake, atapita kwangu, tuta chill story nini hivyo. Alafu kipindi kile wote tulikuwa wadogo ndo tunakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo tumejikuta tunakuwa na ushikaji wetu mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Na unampenda.
Kinoma namkubali big time.